Karibu MSJ TV, kusubscribe, kulike na kucomment ndio mpango mzima ili kupata updates zetu mbalimbali. Hii leo tupo mkoani Morogoro. Katika hali isiyo ya kawaida hii leo, wafanyakazi wa kiwanda cha Mazava wamezuiliwa kuingia kiwandani humo kwa madai ya kwamba kiwanda hicho kimefungwa. Wakitoa malalamiko na kuangua kilio mbele ya waandishi wa habari, wameiomba serikali kuingilia kati.
Na hawa Atibu ni mfanyakazi wa Mazava, tena mwenye mkataba wa kudumu hapa. Tuliitwa na uongozi baadhi ya wawakilishi. Tulivyoitwa tukasema kwamba tunaenda nyumbani ndani ya miezi mitatu pasipokuwa na malipo. Kama wa viongozi wa wawakilishi kulikuwa na utata hapo, mvutano. Tukawaambia kwa sababu gani twende nyumbani miezi mitatu pasipokuwa na malipo, sababu ni nini? Wakasema kwamba sababu kwamba hamna oda hapa ndani Mazava, hamna oda. Kwa hiyo tarehe 23 mwezi wa ngapi hapa wa 5 tunaondoka nyumbani. Kulikuwa na mvutano mwingi sana. Sisi kama wawakilishi tukabidi tuwapelekee wafanyakazi wenzetu. Wafanyakazi wenzetu wakaoji kwa sababu gani iwe hivyo na vile na vile. Mwisho wa siku akasema hivi, mnenda nyumbani ndani ya miezi mitatu, kutakuwa bosi kama bosi hana hela kidogo ya kujikimu, mtaenda ya kujikimu huko nyumbani 75,000. 75,000 hiyo ukatwe ni CCF. 75,000 hiyo kama umejiunga tiko ukatwe, unabakia na shilingi ngapi? Haraka haraka hapo kama ni 60,000. 55,300. 60,000. 60,000 hiyo gawanya mara siku 30 babangu, unapata shilingi 2,150 bila kukosea. Mimi kwa siku nakula hela hiyo. Mimi nimepanga na watoto, nyumba nimepanga kodi 30,000, umeme shilingi 10,000, bado maji. Mimi nitaishi vipi? Mwisho wa siku ule mvutano ukazidi kuwa mgogoro. Mwisho wa siku watu kama unavyoona wote ni wafanyakazi na wote wana mikataba ya kudumu. Hatujakutana stendi. Sisi tumekutana ndani na tumesainishana mkataba wa kudumu. Lakini meneja mwajiri,
Kwa jina naitwa Aidan Emmanuel Trevor, ni mfanyakazi wa Mazava. Kwa kweli sisi ni watu ambao tunashangazwa wafanyakazi wote kwa leo kilichotokea asubuhi hii. Hatujapata mwongozo kutoka kwa viongozi wetu wa Mazava kwamba leo hakuna kazi, lakini tunashangazwa wakati tunaelekea kazini tunakutana na jeshi la polisi wakituzuia tusisogelee eneo la kiwanda. Hatujui kosa letu ni nini.
sisi tunaumia sana. Rais, sikia kilio chetu. Sisi wasichana watoto wadogo tunatafuta maisha.
Endelea kufuatilia MSJ TV, tutaendelea kukujuza juu ya taarifa hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Langu jina Anet Mlyapatali.